Kazi yake mule ni kulima mashamba ya watu, umeona bwana, yeye anamtumikisha ni mashamba ya watu ni. Kwa ndani mule amemficha mule. Sio sana tu, wapo watu kibao hapo ndani mule, ni watu kibao, kuna wanawake, kuna wanaume, kuna mabibi hapo mule, mbona wapo watu kibao. Na anamtumikisha tu, ni vitu vya ajabu ajabu tu ni.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida kwa chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Tupo hapa nyumbani kwa akina Juma. Tumeshaongea na mama yake, tumeongea na mke wake Juma anaitwa Khadija. Sasa tupo tunazungumza na Juma hapa tuone yeye mwenyewe anasemaje juu ya yale yaliyotokea. Aisee, bro, pole bwana kwa yale mambo.
Nishapoa ndugu yangu.
Pole sana. Hukutegemea hata siku moja mke wako kumkuta katika hali ile?
Sikutegemea kabisa kumkuta mke wangu kwenye hali ile. Ila kwa jana nimetegemea pale mke wangu nimemkuta kwenye hali ile kwa ulivyoona pale ni.
Watu wanasema hukuonyesha hata kushtushwa kidogo na ile jambo, yani ulilipokea kawaida tu. Labda kwa nini?
Hamna, nimeshtuka bwana, lazima nishtuke. Sasa mke wangu sije kumuona mambo kama yale, lazima nishtuke bwana.
Ulishtuka kwa nini?
Nilishtuka kwa nilishtuka pale.
Okay, sawa. Sehemu ile waliokuwepo jana, wewe unaijua vizuri, umewahi kuishi eneo lile. Hebu tuelezee kidogo kwa nini palikuwa ni pale?
Pale ni sehemu pale ya kina Mama Khadija, pale ni sehemu ya Mama Khadija, ndio kambi yao pale, huwa wanakutana pale, wanafanya mambo yao, wanaenda huko kwenye mambo yao huko kwenye kuanga huko.
Kwa sababu tunakumbuka siku ambayo tulikukuta wewe na wewe ulikuwa eneo lile, na ni pale pale, yani point ile ile, hawakuhama hata kidogo. Pale kinachofanyikaga ni nini? Kwa sababu wewe ulishuhudia kwa muda mrefu, ulikaa pale karibu siku 4-5 hivi ulikuwa pale. Nini huwa kinafanyika pale?
Ni kweli pale bwana yanafanyika mambo ya ajabu pale, kwa unavyoona pale kina Mama Khadija huwa wanakuja na watu wanatoa huko kwenye majumba yao huko usiku wa manane, wanakuja nao pale, wanaweka ndani pale bwana, wanafanya tumisukule, wanawafuga watu, wanaenda kulima mashamba ya watu huko. Umeona bwana, wanakaa siku 4 siku 5 watu wanakata ulimi pale, wanafuga misukule, ni mijitu ajabu ajabu wanaifuga pale kwa jinsi gani ulivyoona pale. Pale ni sehemu yani ya kukutana nao wachawi.
Na eneo ni lile lile, hakuna eneo lingine labda wanaloweza kufanyia. Wewe kwa wewe ulipokuwa unaona kipindi kile umechukuliwa msukule, ilikuwa ni eneo lile lile?
Eneo ni lile tu, ila pale katika ule mti ule kwa nyuma kidogo pale ndio kuna kambi yao sasa wanapofuga misukule yao yani. Eneo ni lile lile tu yani.
Kwa hiyo hata vile wanavyosema labda alikuwa anatua wanatoka sijui wapi, inawezekana hata wakutoka sehemu walikuwa kwenye kikao wamekaa ndo wakagandishwa pale pale.
Ni kweli. Ni kweli, ni pale pale yani. Kwa hivyo pale ni pale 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 mgandishwa pale yani. Ni kwa black kidogo ndio kuna misukule yao ndani wanapoifuga pale ni. Ni pale pale yani. Yani pale kuna vitu vya ajabu kichizi ni pale ni. Pale kuna mambo yani mambo ya ajabu yanaendelea sana ni na mpaka sasa hivi nakwambia kuna misukule kibao. Ni sehemu ile ile kwenye ule mbuyu ule.
Ndugu yako Hasani, shemeji yako mpaka leo hajapatikana. Atakuwa wapi?
Hasani mpaka leo hajapatikana shemeji yangu. Hasani anaweza kuwa nipo katika pande za misukule mule mule. Kaanza kuwa ni sasa kipindi kile mimi nipo nilivyo kwa msukule, nilikuwa namuona kwa mbali Hasani naye wamemficha mule ndani mule. Sasa naye atakaitwa na Mama Khadija mule ndani, sasa Mama Khadija ndo anamtumikisha Hasani. Kwa sasa ndo akaficha mule ndani huko, ila bado hajamkata ulimi bado yani.
Kipindi kile wao wamekuchukua yeye walikuwa bado hawajamkata ulimi. Na kweli kwa sababu alikuwa akitoka nje tunamuona, akitoka nje tunamuona, kuna muda anakuja kukiri kwamba anatumikishwa hivi na hivi, ila baadaye akaja akapotea kabisa. Kwa hiyo unafikiria labda yupo mle ndani kwa ajili ya nini? Kazi yake kubwa ni nini?
Kazi yake mule ni kulima mashamba ya watu. Umeona bwana, yeye anamtumikisha ni mashamba ya watu ni. Kwa ndani mule amemficha mule. Sio sana tu, wapo watu kibao hapo ndani mule, ni watu kibao, kuna wanawake, kuna wanaume, kuna mabibi hapo mule. Mbona wapo watu kibao. Na anamtumikisha tu, ni vitu vya ajabu ajabu tu ni. Ni kazi ya Mama Khadija na watu wadogo hapo ni. Watu kibao ni. Wapo yani kama kambi vile wameweka kambi yani ndo kambi yao ni ile.
Kambi yao.
Kambi yao ni ya misukule ndani mule, hiyo kazi ya Mama Khadija wanaifanya hivyo ni.
Okay. Mke wako umeshamkuta pale. Uamuzi gani uliuchukua wa kiume?
Uamuzi wa kiume mke wangu nimemkuta pale. Mke wangu bwana nimemkuta pale kweli, lakini mke wangu sasa yuko tayari yeye kumrudia Mwenyezi Mungu.
Na leo tumemkuta hapa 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 tunapoongea na wewe ndipo tulipomkuta tukaanza kuongea naye, tumeongea na mama yako, sasa tunaongea na wewe. Mkikaa nyumbani mkijadili, huwa mnajadili kitu gani? Kwa nini wewe unataka kuendelea kuwa na huyu mwanamke?
Mke wangu nampenda na nashukuru Mwenyezi Mungu, mamangu amemsamehe mke wangu na mimi pia nimemsamehe, kwa familia nzima tumemsamehe mke wangu, na mke wangu yuko tayari kumrudia Mwenyezi Mungu. Basi na hapa tuko nyumbani, kwa hivyo nipo na mamangu, nipo na mke wangu, hapa tunajadili hapa. Mke wangu mambo yote yameenda sawa, na hapa ikifika saa 10 tunaweza kutoka kanisani.
Naenda zenu kanisani. Kwa nini asitafutwe mke mwingine? Huyu mwanamke hujaona kama ni mkosi kwako?
Na ni si mkosi kwangu, sababu mke wangu bado nampenda na sitajiri kuwa mwanamke mwingine ni. Nitaendelea na mke wangu kwa sababu nataka nifunge ndoa na mke wangu, na bado nampenda sana mke wangu.
Ufunge ndoa gani ipi tena wakati tayari nyinyi ni wanandoa? Ni ndoa gani hiyo unaisemaga mara nyingi sana, unasemaga natamani nifunge ndoa na mke wangu?
Ni swala zuri sana ndoa sasa hivi.